Katika kikao cha kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu na maafisa habari serikalini nchi nzima Disemba 17, 2025 jijini Dar es Salaam, mgeni rasmi aliyefungua kikao hiki alikuwa ni Katibu Mkuu Kiongozi Profesa Moses Kusiluka, ambapo katika hotuba yake ya ufunguzi mheshimiwa huyu alitumia zaidi ya dakika 50 akieleza mambo mbalimbali kwa watumishi hao wa umma, ambapo MwAnA kWeTu anaamini hiki ndicho kilikuwa kikao cha kwanza kikubwa kilichokutanisha watumishi wengi wa umma mbele ya Profesa Kusiluka tangu yatokee yale yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata nchini Tanzania.
And you have made us feel so strong.
Nimeambiwa mkifika mkubwa ametualika hapa amekaa lazima tukae. Bwana Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Bwana Tido Mhando, Mshauri wa Rais masuala ya habari na mawasiliano. Bwana Bakari Machumu, Mkurugenzi wa Mawasiliano Ikulu. Kaimu Mkurugenzi Idara ya Habari Maelezo, viongozi na maafisa waandamizi wa serikali mliopo, tunao Balozi Kawage na Balozi Kasiga na wengine wengi ambao wamejitambulisha, na kwa sababu wengine hawajatambulisha, tunatambua uwepo wenu. Watu wa mada.
MwAnA kWeTu kwa kuwa alikuwepo katika kikao kazi hiki, alikuwa anafuatilia kwa umakini mkubwa hotuba hii neno kwa neno. MwAnA kWeTu alijiuliza hivi, katibu mkuu kiongozi alikuwa anafahamu kuwa katika kundi hili lile analoongea nalo wapo watu kadhaa ambao wamepoteza wapendwa wao, ndugu, jamaa na marafiki zao? MwAnA kWeTu pia alijiuliza kuwa hivi katibu mkuu kiongozi anafahamu kuwa watumishi wa umma ni miongoni mwa kundi waathirika namba moja kwa kilichotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata. Katika hali hii, iwe kuzuia au vinginevyo, kiongozi anafahamu kuwa chanzo cha yote ni nani? Kwa sehemu kubwa, katibu mkuu kiongozi alikuwa anajaribu kuongea kana kwamba hafahamu kuwa chanzo cha yote ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata ni nani. Hili ni kosa kubwa ambalo lazima litakutugharimu. Katika hili MwAnA kWeTu anamkumbusha katibu mkuu kiongozi kuwa chanzo cha yote ni viongozi wa ngazi ya juu wa CCM wakati wanapitisha jina la mgombea urais na baadaye wagombea ubunge, lakini pia hata maamuzi yaliyofanyika dhidi ya vyama pinzani mara baada ya mgombea urais wa CCM kupitishwa, iwe kwa kuzuiwa na mahakama au kugombea au kama hawataka kupewa mashtaka mahakamani ambayo yanatumia muda mrefu bila ya mahakama kutambua kuwa ili kujenga amani ya taifa, baadhi ya mashauri kama la Tundu Lissu yangetumia muda mfupi mahakamani ili kumpa nafasi ndugu huyu na chama chake kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Kwa sasa bunge haliaminiki, mahakama haiaminiki na serikali hivyo hivyo. Jamii inaona kuwa suluhu ni vurugu, maana wimbo unaoimbwa na Watanzania viongozi wamekuwa viziwi kuusikia. Je, mahakama itaweza kufanya kazi katika vurugu? Bunge litafanya kazi katika vurugu? Na hata serikali itafanya kazi katika vurugu, huku wote waliomo serikalini hawaaminiki? Tunadhani vyombo vya ulinzi na usalama vitatumika hadi lini? Kwani askari wa Tanzania wamekuwa vyuma ambavyo havizuiliki, havikutani na changamoto hizi. Je, askari wa Tanzania ni watoto wa kina nani? Si watoto wa Tanzania hawa hawa? Kwa hakika uchaguzi wa mwaka wa 2025 wananchi hawakuwa na nafasi ya kuonesha maoni yao katika sanduku la kura, iwe ndani ya vyama vya siasa na hata nje ya CCM. Huku hata maana ya kuanzishwa mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1992 haukuwa na maana tena. Swali la kujiuliza, katibu mkuu kiongozi ambaye ndiye mshauri wa karibu katika utumishi wa umma alishauri nini kwa rais kabla ya uchaguzi huu ili kulinda usalama wa watumishi wa umma na usalama wa Watanzania wote? Kwa hakika wapo watumishi wa umma ambao wamepata vilema vya kudumu na wapo waliopoteza maisha yao wenyewe, ndugu zao, wazazi wao. Jamii imepokea majeneza kutokana na matukio ya Oktoba 29 na siku zilizofuata ambayo yalipaswa kuzuilika. Nani chanzo cha haya? Kama upo ushahidi wa maandishi ambapo katibu mkuu kiongozi alishauri vinginevyo, kisha rais akatupa kando ushauri huo, hili sio tatizo. Shida itakuwa kwa rais mwenyewe. Lakini kama hakuna ushauri vinginevyo uliotolewa na yeye katibu mkuu kiongozi akawa bwana ndio, MwAnA kWeTu anasema katibu mkuu kiongozi ni sehemu ya matatizo haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sawa? Mnaielewa hiyo falsafa? Usiogope kuanguka sasa, haujafa. Unanielewa? Maandiko yanasema mbegu isipo kufa haiwezi kuota. Uadilifu ni mwanga na waadilifu ni wachache. Be ready to fight. Pambania uadilifu, kwa sababu unapambania jambo la Mwenyezi Mungu, unapambania the majority. Usiogope kudhurika, simama katika uadilifu, lakini mwisho utashinda. Mnamwamini Mwenyezi Mungu au mumwamini? Mnamwamini? Sasa Mwenyezi Mungu sio mdoli. Mwenyezi Mungu sio mdoli, elewa hilo. God is light and God sees.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Katika hili MwAnA kWeTu aliongea na mtumishi mmoja ambaye aligoma kurudi kazini baada ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, akisema kuwa siwezi kurudi kazini maana najua kilichowakumba wenzangu. Huu uhai nilionao ni muhimu kuliko kazi ya umma. Kama watumishi wenzangu wa umma wameingia katika matatizo kwa kuwa walikuwa kazini, mimi niende kazini kufanya nini? Siwezi kurudi kazini. Kwa hakika haya ni maneno ya kukatisha tamaa, ambapo mtumishi huyu alikuwa amekata tamaa. Katibu mkuu kiongozi kwa sasa anatakiwa kuwa makini mno, maana watumishi wa umma wanajua hata kilichofanyika katika masanduku ya kura hatua kwa hatua, wakiwa na mzigo wa kutubu kwa Mungu wao. Katibu mkuu kiongozi anapaswa kufahamu kuwa tatizo hili lipo kwa rais mwenyewe. Nani wa kumfunga kengele? Rais anapaswa kujua yeye ni tatizo na anafanyaje kusaidia kutatua tatizo hili. Hatuwezi kulitatua hili tatizo kama mwenye shida hajaona kuwa yeye ana shida. Yeye ni tatizo. Tanzania ilikuwepo, Tanzania itaendelea kuwepo. Mimi na wewe tutaiacha tu.
But the sex wasn't warm and check it. I know you get excited when I come round and bite it. Girl, round and up and quit acting like you don't like it. I know you like it. You really like it. Hey, hey, hey. I really want it. So
come
hey, when we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on and go with me? Come and go with me, girl. Come on over to my place. My place.
Ooh, no.
Won't you sit yourself down and take a seat and let me ease your mind, girl? We gonna do it our way. Our way.
Shorty, where you been?
Girl, where you been?
Feels like a long time, long, long time since I seen you. Yes, it has, girl. When I know I said some fucked up things to you before, but girl, you know I didn't mean it.
I'm sorry.
Oh, no. I never meant one single word. If I could take back every word, I would, and more for sure. If I thought that you believe it,
Would you believe it?
hey, girl, 'cause you make my life so convenient.
Would you believe
When we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on and go with me?
Ooh, girl,
Let's go.
Watu wananifanyia hivi kwa sababu ya dini yangu. Hilo ni kosa. Hili sio kweli. Swali tujiulize, waliofariki baada ya matatizo haya walikuwa Wakristo peke yao? Tumebeba na tumezika majeneza wa Kristo kwa Waislamu. Katika hili nadhani itakuwa vizuri kama nikisimulia kisa hiki cha nyumbani kwetu Mbagala kwa kina MwAnA kwetu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Nyumbani kwetu mie MwAnA kwetu nazaliwa na bibi mzaa baba aliyekuwa Muislamu aitwaye Binti Omari. Pale kwetu palikuwa na vituko kidogo. Siku mkitaka kupika nyama ya nguruwe, Binti Omari anasema maneno haya: leo wajukuu zangu, leo Wakristo wanakula nyama yao, Waislamu muwa pole. Sasa Pensia, yani huyu ni binamu wa MwAnA kwetu, nenda kabatini katoe mwiko, upawa na sufuria katika chumba kile cha chini cha kabati, vyombo vyote vya kupikia nyama ya nguruwe, ili Wakristo tuwapikie nyama yao. Kweli nyama ya nguruwe ilipikwa na Wakristo tulikula nyama yetu kwa amani na utulivu, huku Waislamu walikuwa wapole, maana nyama hii ni haramu kwao. Ugomvi wa Waislamu na Wakristo unatoka wapi? Tatizo hatuna uadui wa kidini. Hili la MwAnA kwetu wa Mbagala ushahidi. Watu wanaishi kwa amani, watu wanachukia tabia ya mtu mmoja mmoja. Haiwezekani majumbani watu wanatunza vilema, watu wanapokea majeneza, watu wanapotea hawajulikani walipo. Mathalan, Ali Mohamed Kibao hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu na alipotea. Balozi Polepole ni Muislamu, ni Mkristo na hajulikani alipo mpaka leo. Mtu mwema, mtu muungwana, umekosea, omba radhi. Maisha yanayaendelee, maana uongozi ni mali ya watu tu, mali ya jamii. Jamii ikikutaka utakuwa, jamii ikikataa, na Mungu amekataa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu anatambua rais ndiye mwajiri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, wa watumishi wote katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hili ni sawa, lakini yeye ni mwajiri kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwajiri kwa niaba yake binafsi. Katibu mkuu kiongozi ana wajibu wa kumshauri vizuri rais, na kama katibu mkuu kiongozi akizembea, na yeye atakuwa mkosaji wa kwanza na itaweza kumgharimu mno mwisho wa siku. Rais ana wajibu wa kuwaomba msamaha wananchi kwa yote yaliyotokea, kwa yote aliyotamka, huku awali wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliohusika wawe kando, watupishe. Kisha Watanzania tuunde serikali ya mpito, huku tukikubaliana mambo kadhaa ya kufanyika katika huu mpito, ikiwamo katiba mpya. Kinyume chake ni kuendelea kutengeneza ushahidi ambao utawaumiza viongozi wengi wa taifa hili na watumishi wengi wa umma. Leo hii nani ni mjinga anayekubali kuwa kafara katika hali kama hii? Kila mtu anataka kubaki salama, iwe katika vyombo vya ulinzi na usalama, iwe mahakamani, iwe bungeni, iwe serikalini na hata katika jamii, mitaani na vijijini. Katibu mkuu kiongozi ndugu yangu Profesa Moses Kusiluka, hali ni tete. Umakini unahitajika katika kila hatua tunayofanya, kila neno tunalotamka. Ni lazima kiini cha tatizo kijulikane ili tuweze kufika salama. Mgonjwa ili apone lazima akubali kwamba ana tatizo na ili akubali kunywa vidonge ili aweze kupona. Vinginevyo mgonjwa wetu hawezi kubaki salama. Katibu mkuu kiongozi Profesa Kusiluka, una wajibu wa kufahamu kuwa uadilifu ni zaidi ya kuheshimu mamlaka, itifaki, cheo, sheria na katiba. Unaweza ukaheshimu sheria, lakini mwisho wa siku hiyo sheria, hiyo katiba, iko cheo ukakichafua na ukawa sio mwadilifu. Maana uadilifu ni zaidi ya kuheshimu hivyo vyote. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yahitaji? Leo Wakristo wanakula nyama yao au kuua watu sio uadilifu? MwAnA kWeTu anachagua kuua watu sio uadilifu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.